Kwenda kuanza mradi huo mkubwa, niwaombe sana wazee wa Ifinga, wazee kwa umuhimu wenu muupokee mradi huo, muhakikishe hakuna figisu figisu hadi utakapofanya nini, utakapokamilika kwa wakati. Wazee msipotulia mahala mkatoa baraka zenu kikamilifu, mradi tumeandika miezi 6, utaenda zaidi ya miezi 6. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu, Mungu anatambua umuhimu wa wazee, timizeni wajibu wenu. Lakini tumetoa fedha kwa ajili ya madarasa, tumetoa fedha kwa ajili ya maabara, kazi inaendelea. Ni wajibu wenu kuunga mkono juhudi hizo kwa kadiri mnavyoshirikishwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini sikitiko tu kwenye eneo la darasa, wakati wenzenu wanaezeka, nyie bado mpo kwenye nini? Kwenye msingi. Kazaneni. Ninaamini kuna tatizo la mtendaji wa kijiji, tatizo lake nimefanyia tathmini kama kiongozi. Kuanzia wiki inayoanza nitawaagiza wataalamu wamwandikie barua ya kumrejesha kazini, aje ashirikiane, aje afanye kazi ya kuhakikisha yale yanayowezekana yaweze kukamilika. Lakini pia tuna changamoto ya mtandao, taratibu zake za kupata Halotel kwenye maeneo haya zinaendelea vizuri, tuendelee kuwa na subira. Na naamini pia liko swala la barabara ambalo tumeendelea kutengea bajeti mwaka hadi mwaka, na mwaka huu 18/19 tumeliweka kwenye bajeti yake ili tuendelee kuboresha kwa kadiri inavyowezekana. Ndugu zangu, leo tupo kwenye jukumu kubwa la uendeshaji wa harambee, lakini pia tumeona tuongeze haya kwa ajili ya kuendelea kuunganisha hii. Inaposema kanisa na serikali kwa wakati mmoja tunafanya yote, basi yote tuyajue kupitia shughuli hii ya leo.